La Dar es Salaam limekamilisha shindano lake la DSE Scholar Investment Challenge lililolenga kuwajengea wanavyuo utamaduni wa kuweka akiba na kuwekeza kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Studioni basi hapa ninaye Bwana Moremi Marwa, yeye ni afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa Dar es Salaam. Bwana Marwa, kwanza tunataka kufahamu shindano lilivyoendeshwa.
Shindano lilianza tangu tarehe 1 mwezi wa 4 na limeisha tarehe 30 mwezi Juni. Kwa hivyo ambacho tulikuwa tunakifanya leo ilikuwa ni kuwaleta wale wanafunzi ambao wameshinda, kwa maana ya wale ambao ni 50 bora, na baada ya hapo walipatikana 10 ambao ni bora na wakapewa nafasi ya kuhojiwa maswali zaidi na majaji. Lakini kilichokuwa kinatokea katika kipindi hiki cha miezi mitatu ni kwamba wanafunzi walipewa mitaji tunaita visual capital, sio pesa taslimu, ni visual kwa maana ya ilikuwa inamwezesha mwanafunzi kwa ajili ya kushiriki katika shindano hili, ambapo kwa kutumia hiyo shilingi milioni 1 ambayo tuliwapa walikuwa wanaitumia sasa kuwekeza kwa kutumia simu za mkononi pamoja na kutumia tovuti kuwekeza kwa kununua dhamana na ambazo zinaorodheshwa katika soko la hisa, ambapo ni hisa na hati fungani, na kwa hivyo kuweza kukuza mitaji yao. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye aliweza kukuza mtaji wake zaidi ya ile shilingi milioni 1 aliyopewa, basi kati ya wale ambao wameshiriki ambao ni kama wanafunzi 2200, wale ambao ni 50 bora kwa maana ya kukuza mitaji yao waliitwa sasa, ambapo kati ya hao 10 walipata nafasi ya kuhojiwa na majaji, na kati ya hao tumepata washindi watatu.
Na shindano lenyewe lilikuwa la muda gani na ushiriki wake ulikwendaje?
Shindano lilikuwa la miezi mitatu na hii ni mara ya pili ambapo sisi katika soko la hisa tumekuwa tukifanya hili shindano. Nia hasa ya shindano ni kuwawezesha wanafunzi hao wanaosoma katika vyuo vya elimu ya juu kupata elimu kwa njia ya vitendo, kwa sababu tunajua wanajifunza kwa njia ya nadharia, lakini vile vile kupata kwa njia ya vitendo ni jinsi gani ambavyo wanaweza kushiriki katika uwekezaji katika bidhaa zinazoorodheshwa katika masoko ya hisa. Na hivyo wanafunzi sasa tuliwajulisha tangu awali kwamba tulienda vyuoni tukawatembelea, tukawaambia ni jinsi gani ambavyo hili shindano litaendeshwa, ambapo ilikuwa ni kwamba unapewa mtaji, unatumia simu yako ya mkononi au tovuti kuweza kuwekeza kwa maana ya kununua na kuuza hisa pamoja na hati fungani ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Na kwa kutumia hiyo visual capital ya milioni 1 ambayo ulikuwa umepewa, ulikuwa unaweza sasa kukuza huo mtaji. Na ukiangalia washindi ambao wameshiriki, mshindi wa kwanza aliweza kukuza huo mtaji wake kwa kama asilimia 35 ukilinganisha na kile kiwango alichokuwa amepewa. Kwa hiyo namna hiyo imekwenda mpaka wa mwisho. Lakini leo ilikuwa ni kwamba zaidi ya kushinda kwa maana ya kukuza huo mtaji wao, tuliona tuwape nafasi vile vile ya kueleza ni jinsi gani walikuwa wanafanya maamuzi ya uwekezaji. Na wale ambao wamejieleza vizuri ndio wamepata hizo zawadi ambazo nimesema muda mfupi.
Utakubaliana na mimi kwamba uwekezaji kwa wazawa bado ni mdogo ukilinganisha na wageni. Unaweza kumzungumzia vipi kijana wa Kitanzania katika uwekezaji katika soko la hisa baada ya shindano hili?
Nakubaliana na wewe Charles kwamba uwekezaji katika soko la hisa bado ni mdogo sana, kwa sababu kwa sasa hivi akaunti ambazo zimefunguliwa pale sokoni ni kama 200,000 hivi. Sasa ukilinganisha na idadi ya Watanzania ambao ni zaidi ya milioni 46, hiyo ni chini ya 1%. Kwa maana wawekezaji katika soko la hisa letu ambalo limekuwepo kwa miaka 16 iliyopita ni Watanzania kama 200,000. Na hawa milioni 46 ambao nimesema kila mmoja wao anaruhusiwa kuwekeza, kwa maana ya watoto mpaka wazee. Kwa watoto mzazi anaweza kumwekea mpaka atakapofikisha umri wa miaka 18, basi ule uwekezaji unahamishwa kwenda kwake. Kwa hiyo ukiangalia kama Watanzania wote wana fursa ya kushiriki katika soko ni Watanzania 200,000 tu ambao wameshiriki, basi hiyo ni idadi kiasi kidogo sana. Na katika soko sisi tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali kuweza kuelimisha umma ni jinsi gani wanaweza kufaidika kutokana na uwekezaji katika soko la hisa. Na tumeona ili kuweza kufanya elimu hiyo iwe endelevu zaidi, tujishirikishe na wao wanafunzi walio katika vyuo vya elimu ya juu, kwa sababu uelewa wao ni rahisi, kwa sababu wanajifunza haya mambo. Kwa hivyo wakianza kuyajua kwa njia ya vitendo hapo hapo watakapokuwa shuleni, lakini vile vile wakitoka katika vyuo, wanaweza ni rahisi zaidi kwao kuwa wameelewa, na kwa hivyo wakafanya mambo kwa njia ya vitendo. Lakini vile vile wao wanaweza kuwa ni chachu kwa maana ya kushare hizi taarifa na wazazi wao, marafiki, wanafunzi wenzao pamoja na jamaa. Na kwa hivyo tunafikiri kwamba kwa miaka ijayo uelewa wa mambo ya uwekezaji katika soko la hisa, lakini vile vile upatikanaji wa mitaji ya muda mrefu ambayo ni endelevu vile vile kwa ajili ya kukuza biashara, itakuwa ni elimu ambayo inaeleweka kwa watu wengi zaidi.
Kwa kifupi kabisa, hali ya soko la Dar es Salaam unailinganishaje na nchi hizi za Afrika Mashariki?
Sisi soko letu kwa sasa ni la pili kwa ukubwa, kwa maana ya ukubwa wa mtaji, kwa sababu tunaongelea ukubwa wa kama shilingi trilioni 24 hivi. Na wenzetu wa Kenya ni zaidi ya trilioni 40. Kwa hivyo lakini Uganda ni chini ya trilioni 20. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba sisi ni wa pili katika ukanda huu. Lakini vile vile ukiangalia kigezo kingine ambacho ni kwamba unalinganisha na ukuaji wa uchumi, pato ghafi la taifa ambao ni karibu trilioni 70, hiyo ni chini ya asilimia 35. Ukiangalia kwa nchi ambazo zimeendelea au hizi ambazo zinaitwa emerging au frontier countries, kiwango hiki huwa ni zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo sisi kuwa katika asilimia 35 bado ni kiwango cha chini sana. Na ukiona uhitaji wa mitaji katika nchi yetu ni mkubwa. Na nini ambacho kinapelekea sasa kiwango cha ukuaji wa soko ukilinganisha na uchumi au idadi ya watu katika nchi iwe ni ndogo, ni kwamba elimu bado ni ndogo sana. Na hii ina kwenda kwenye historia ya taifa letu kwamba tulikotoka na tulipo sasa hivi, mambo haya ya uchumi ambao unaendeshwa na nguvu ya soko bado hayatuingia vizuri sana. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kuweza kutoa elimu hii zaidi, na ndio maana tumefanya kuwashirikisha wanafunzi vile vile katika jambo hili.